Kwa sasa bado kuna watu wengine wasioelewa ni aina gani ya kazi mpya ambayo Mungu amezindua. Mungu amefanya mwanzo mpya kwa mataifa yasiyo ya Kiyahudi na kuanza enzi nyingine na kuzindua kazi nyingine. Na yuko kazini miongoni mwa ukoo wa Moabu. Je, hii si kazi yake mpya kabisa? Hakuna yeyote katika enzi zote aliyeipitia kazi hii, wala hakuna aliyeisikia, wala hata kuithamini. Hekima ya Mungu, ajabu ya Mungu, kutoeleweka kwa Mungu, ukubwa wa Mungu, utakatifu wa Mungu vinategemea hatua hii ya kazi katika siku za mwisho kuibuka wazi. Hii sio kazi mpya inayovunja dhana za mwanadamu. Kuna wale bado wanaofikiria hivi. Kwa sababu Mungu alimlaani Moabu na kusema kuwa angeuacha ukoo wa Moabu, angewaokoaje sasa? Hao ni wale watu kutoka katika mataifa yasiyo ya Kiyahudi waliolaaniwa na kulazimishwa nje ya Israeli. Waisraeli waliwaita mbwa wasio wa Kiyahudi. Kwa mtazamo wa kila mtu, wao sio mbwa wasio wa Kiyahudi tu, lakini mbaya zaidi, wana wa uharibifu. Kwa maneno mengine, wao si wateule wa Mungu. Ingawa walikuwa wamezaliwa awali ndani ya eneo la Israeli, hao sio sehemu ya watu wa Israeli. Wao pia walifukuzwa kwenda kwa mataifa yasiyo ya Kiyahudi. Wao ndio watu wa chini zaidi. Ni kwa sababu hasa ni watu wa chini zaidi miongoni mwa binadamu, ndiyo maana Mungu anatekeleza kazi yake ya kuzindua enzi mpya miongoni mwao. Kwa sababu wao ni wawakilishi wa binadamu wapotovu, na kazi ya Mungu haikosi uchaguzi ama madhumuni. Kazi anayoifanya miongoni mwa watu hawa leo pia ni kazi inayofanywa miongoni mwa viumbe. Nuhu alikuwa miongoni mwa viumbe, kama ulivyo ukoo wake. Yeyote duniani aliye na mwili na damu ni sehemu ya viumbe. Kazi ya Mungu imeelekezwa kwa viumbe vyote. Haitekelezwi kulingana na kama mtu amelaaniwa baada ya kuumbwa. Kazi yake ya usimamizi imeelekezwa kwa viumbe vyote, sio wale wateule wasiolaaniwa. Kwa sababu Mungu anataka kutekeleza kazi yake miongoni mwa viumbe wake, kwa hakika ataifanya hadi kukamilika kwa mafanikio. Atafanya kazi miongoni mwa hao watu walio na manufaa kwa kazi yake. Kwa hivyo, anavunja mikataba yote ya kufanya kazi miongoni mwa watu. Kwake, maneno kulaaniwa, kuadibu na kubarikiwa hayana maana. Wayahudi ni wazuri hasa, na wateule wa Israeli sio wabaya pia. Ni watu wenye ubora mzuri wa tabia na ubinadamu mzuri. Awali Yehova alizindua kazi yake miongoni mwao na akafanya kazi yake ya awali, lakini ingekuwa bila maana kama angewatumia kama wapokeaji wa kazi yake ya ushindi sasa. Ingawa wao pia ni sehemu ya viumbe na wana vipengele vingi vyema, ingekuwa bila maana kutekeleza hatua hii ya kazi miongoni mwao. Asingeweza kumshinda yeyote, wala asingeweza kushawishi viumbe wote. Huu ndio umuhimu wa uhamisho wa kazi yake kwa watu hawa wa taifa la joka kubwa jekundu. Maana ya ndani zaidi hapa ni ya uzinduzi wake wa enzi, ya kuvunja kwake kwa kanuni zote na dhana zote za mwanadamu, na pia kwa kumaliza kazi yake ya enzi nzima ya neema. Kama kazi yake ya sasa ingefanywa miongoni mwa Wanaisraeli, ikifika wakati ambao mpango wake wa usimamizi wa miaka 6,000 kukamilika, kila mtu angeamini kuwa Mungu ni Mungu tu wa Wanaisraeli, kuwa Wanaisraeli tu ndio wateule wa Mungu, kuwa Wanaisraeli tu ndio wanaostahili kurithi baraka na ahadi za Mungu. Katika siku za mwisho, Mungu anapata mwili katika taifa lisilo la Kiyahudi la joka kubwa jekundu. Ametimiza kazi ya Mungu kama Mungu wa viumbe vyote. Amekamilisha kazi yake yote ya usimamizi na atamaliza sehemu kuu ya kazi yake kwa taifa la joka kubwa jekundu. Kiini cha hatua hizi tatu za kazi ni wokovu wa mwanadamu, ambao ni kufanya viumbe vyote vimwabudu Bwana wa viumbe. Hivyo basi, kila hatua ya kazi hii ni muhimu sana. Mungu hatafanya chochote kisicho na maana ama thamani. Kwa upande mmoja, hatua hii ya kazi inajumuisha kuzindua enzi na kukamilisha enzi mbili za awali. Kwa upande mwingine, inajumuisha kuvunja dhana zote za mwanadamu na njia ya zamani ya imani ya mwanadamu na maarifa. Kazi ya enzi mbili za awali ilifanywa kulingana na dhana tofauti za binadamu. Hatua hii, hata hivyo, inafuta kabisa dhana za binadamu na hivyo kuwashinda binadamu kikamilifu. Kwa kutumia ushindi wa ukoo wa Moabu na kutumia kazi iliyotekelezwa miongoni mwa ukoo wa Moabu, Mungu atawashinda binadamu wote katika ulimwengu mzima. Huu ndio umuhimu wa kina zaidi wa hatua hii ya kazi yake, na ndicho kipengele cha thamani ya hatua hii ya kazi yake. Hata kama sasa unajua kuwa hadhi yako ni ya chini na kuwa una thamani ya chini, bado utahisi kwamba umekutana na jambo linalofurahisha sana. Umerithi baraka kubwa, ukapata ahadi kubwa, na unaweza kamilisha hii kazi kubwa ya Mungu, na unaweza kuona uso wa kweli wa Mungu, kujua tabia yake ya asili na kufanya mapenzi ya Mungu. Hatua mbili za awali za kazi ya Mungu zilifanywa Israeli. Iwapo hatua hii ya kazi yake katika siku za mwisho bado ingefanywa miongoni mwa wana Israeli, viumbe vyote havingeamini kwamba Wanaisraeli tu ndio waliokuwa wateule, lakini pia mpango wa usimamizi wa Mungu wote haungefikia athari iliyotaka. Wakati ambapo hatua hizi mbili za kazi yake zilifanywa Israeli, hakuna kazi yoyote mpya iliyokuwa imefanywa na hakuna kazi yoyote ya Mungu ya kuzindua enzi ilikuwa imewahi kufanywa katika mataifa yasiyo ya Kiyahudi. Hatua hii ya kazi ya kuzindua enzi inafanywa kwanza katika mataifa yasiyo ya Kiyahudi, na zaidi ya hayo inafanywa kwanza miongoni mwa ukoo wa Moabu. Hii imezindua enzi mpya. Mungu amevunja maarifa yoyote yaliyo ndani ya dhana za binadamu na hajaruhusu yoyote yaendelee kuwa hai. Katika kazi yake ya kushinda amevunja dhana za binadamu, hiyo njia ya zamani ya maarifa ya binadamu. Anaruhusu watu waone kuwa kwa Mungu hakuna kanuni, kwamba hakuna kitu kizee kumhusu Mungu, kwamba kazi anayoifanya ni ya uhuru kabisa, ni huru kabisa, Kwamba yeye yuko sahihi katika chochote anachofanya. Ni lazima utii kikamilifu kazi yoyote anayoifanya miongoni mwa viumbe. Kazi yoyote anayoifanya ni ya maana na inafanywa kulingana na mtazamo wake na maarifa yake, na siyo kulingana na chaguo za watu na dhana za watu. Anafanya yale mambo yaliyo na manufaa kwa kazi yake. Kama kitu hakina manufaa kwa kazi yake, hatakifanya, hata kiwe kizuri vipi. Anafanya kazi na kuchagua mpokeaji na eneo la kazi yake kulingana na maana na madhumuni ya kazi yake. Hafuati kanuni za zamani wala hafuati fomula nzee. Badala yake, anapanga kazi yake kulingana na umuhimu wa kazi. Mwishowe, anataka kufikia matokeo yake ya kweli na madhumuni yanayotarajiwa. Iwapo huelewi mambo haya sasa, kazi hii haitatimiza matokeo yoyote kwako.